Limefanikiwa na kwa kiwango kikubwa sana. Ndio.
White, mshaanza kuteka mji sasa.
Naam.
Mnaanza fujo zenu. Mmemdondosha kocha.
Naam.
Kocha wa makombe. CV zake watu wanataka wakimbie huko, wengine baada wapo Google wana Google. Umempokeaje kocha mpya Angelo?
Kwanza kocha, hebu mtaje majina yote matatu. Usiishie tu Gamondi.
Angel Gamondi.
Hilo jina la Gamondi.
So Diamond ni Gamondi.
Kwanza nimempokea kwa mikono yote miwili, lakini pili niwapongeze viongozi kwa kufanya chaguo zuri sana la kocha. Huyu kocha ukimwangalia juu kwa juu huwezi kumuelewa. Huyu ni kocha mzuri. Kwanza kazaliwa wapi unajua? Kazaliwa kwenye sehemu ya watu wanaojua mpira. Ukizungumzia pale alipozaliwa Argentina ni sehemu ya watu wanaojua nini?
Boli.
Wanajua mpira. Kwa hiyo hilo kwanza ndo niwapongeze. Unajua kocha sio anaokotwa tu. Kocha ni lazima uangalie CV zake, uangalie kadri jinsi itakavyowezekana, uingie ndani kabisa uone huyu kocha atatusaidia au hatatusaidia. Kwangu mimi huyu atatusaidia tena viwango vikubwa sana.
Kocha anaanza anakutana na ngao hapa ambayo ndo tunaanza kumpima pale.
Naam. Naam.
Kwa wachezaji waliokuwepo, unadhani nini ambacho unashauri wachezaji wakiongeze kwa mwalimu?
Kwanza kwa ujumla tu majukumu yote yaachiwe kocha. Sawa, majukumu yote afanyaje? Aachiwe kocha. Lakini pia hatakuwa kocha tu heading peke yake. Kuna kocha msaidizi na benchi zima la ufundi. Ninaamini 100% kwamba wataenda kumshauri vizuri na atafanya kitu kizuri na tutaenda kubeba ngao ya hisani. Lingine ambalo mimi nimeliona kwa haraka ni kwamba kocha mzuri hatakiwi kupimwa. Ukasema kwamba tunampima kwenye mechi mbili, mechi tatu, mechi ngapi? Huyu kocha amekikuta kikosi na atakiendeleza kikosi na ataleta wachezaji wazuri na atafanya kitu kizuri. Unajua kusajili sio tatizo, tatizo watumike uwanjani kama Nabi alichofanya. Nabi alisema bwana, hawa wachezaji mlionipa ni wachezaji wazuri sana, ila nitawatumia wapi? Kwenye pichi, sio wazuri kwenye mitandao, sio wazuri kama tulivyozoea kwamba ukienda kuangalia huku ni mzuri kwenye mitandao ni mzuri wala mpaka hakuna. Acheze wapi? Mpira. Huyu kocha tuliomleta ni mtu wa mpira, kwa hiyo ni lazima tutaenda kutoa ili taji la ngao sana.
Kocha huyu amewahi kucheza nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Naam. Naam. Ndio.
Moja ya kiu ya vilabu vyetu vyote vya Tanzania ni kufikia hiyo rekodi. Mnaiona nafasi hiyo yeye kuwabeba kwa sababu ya uzoefu wake na historia yake?
Sio tatizo tu kucheza tu nusu fainali. Ni timu gani ambayo ilikuwa anafundisha mpaka ikafika nusu fainali? Unajua unaweza Wydad Casablanca ni giant huyo. Alafu ukiangalia kwenye pande zingine ambazo kwetu sisi Afrika Kusini alitua Mamelodi pale. Kafanya kazi vizuri sana.
Kachukua ubingwa.
Kachukua ubingwa na pia kwenye klabu kwenye level za mashindano ya Kiafrika kafika napo level nzuri. Lakini kwangu mimi najivunia sana kocha kama huyu kuwa na CV kama hizo. Lakini kubwa zaidi ni mpira wetu sisi Tanzania kwenda kuutangaza. Unajua ukisajili kocha mzuri mwenye CV kubwa, mwenye uweledi wa mpira mzuri kama huyu, moja ya sifa kubwa kwetu sisi ni kuutangaza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa sana kwa Watanzania. Tunatakiwa tumuunge mkono, tuunge mkono hii klabu inayofanya haya. Unajua ukiwa unabisha bisha na vitendo basi. Tulimweza kumuunga Nabi. Wengi walimbeza wakasema Nabi CV zake ni ndogo, si hajawahi, anafungwaga anafanyaje? Kama mlikuwa mna ushahidi huo muwekeni mezani. Kweli wakaanza kuweka mezani, si alichukua shirikisho ndio, lakini baada ya hapo hakuchukua hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini awamu hii Yanga ambayo miaka kadha wa kadha ilikuwa haijafika fainali, niseme kwamba Tanzania nzima, maana wengine wanaleta historia zile za kugushigushi 93 90 ngapi, kwamba klabu ambayo ndio ya kwanza kucheza fainali za kombe la kafu ni Yanga Afrika. Kafikishwa na nani? Na Nabi. Kwa hiyo hizi ndo CV ambazo tulikuwa tunahitaji kocha anayekuja aweze kuendeleza, sio kucheza tu tena fainali, bali kuleta ile ndoo kubwa ya Champions League.
White, hii ni vita ya Argentina na Brazil.
Naam. Naam.
Ni vita ya Amerika ya Kusini.
Naam.
Kule kuna Brazil, Robertinho.
Naam. Ndio.
Huku kuna Angelo.
Naam.
Unadhani vita itakuwaje wanapokutana watu wawili kutoka kwenye ardhi moja?
Ukizungumzia katika ukanda wa mpira wa kule Argentina na Brazil, mara nyingi linachezaga mbungi, lakini huwa anayeibuka ni mtu mmoja tu. Siku zote nawaambiaga jamani, Neymar ni mtoto lakini Messi ni baba yao. Sawa, ukirudi wao kwenye manguli wengine ndio yupo Pele na wengine. Sawa, lakini kwetu sisi tumejivunia mataifa kama haya.
Kugonganisha miamba ya mipira au makocha wakubwa kwa hapa Tanzania. Ukizungumzia Robertinho ni kocha mzuri, sikatai, lakini pia huyu wa kwetu Angel ni mzuri zaidi. Kwa hiyo miamba imegongana, Brazil na Argentina wamegongana hapa nyumbani. Kwa hiyo tutegemee kupata kitu kizuri. Kizuri sio kwenye ligi yetu tu, kizuri kutangaza mpira wetu katika upande wa Afrika na dunia nzima. Ukisajili makocha makubwa kama hawa tena wanapatikana East Africa. Kwetu sisi Simba na Yanga wamepatikana makocha wazuri wanaotoka kwenye ukanda wenye kujua mpira. Kwetu sisi ni sifa kubwa sana kwa upande wetu wa Tanzania. Asante sana.
Mapesa, tumeona mchoro wa uwanja wa wananchi.
Ndio.
Tumeona Yanga leo kwenye kikao umeonyeshwa namna ambavyo uwanja unaweza kukaa katika eneo la makao makuu ya Yanga.
Ndio. Naam.
Vipi hii baada ya taarifa hizo ulizoziona ulizoshuhudia hapa leo na mchoro ulivyouona?
Mchoro na statistics zote za uwanja jinsi utakavyokuwa utakavyofanyaje ni moja ya malengo makubwa sana ya viongozi wetu ikiwemo rais wetu. Alituahidi tutapata uwanja sehemu nzuri. Ndio maana tulipopewa eneo la kwanza Kigamboni, tulisema uwanja mzuri kama huu hatuwezi tukaupeleka nje ya mji kwa sababu ni kitovu cha mapato ya klabu yetu. Ndio maana tukaulazimisha uweze kusogea pale Jangwani. Kulazimisha ni kwamba tuweze kutumia njia nzuri kwenda kuupata huu uwanja mzuri. Niwaambie tu mashabiki wenzangu na wanachama pia wawe wavumilivu. Haya yote yaliyoonyeshwa kwenye pitch, kwenye graphical yamechorwa, uwanja uko hivi na hivi na hivi, yanataka process na ndani yake kuwe na uvumilivu. Process zake ni kwamba kumvumilia huyu mtu ambaye tumeshamweka kwa ajili ya kututimizia majukumu haya. Kwa hiyo kwamba rais huyu ana lengo zuri sana na klabu yetu. Viongozi wengi wamepita walikuwa na lengo, kila hatua ya kiongozi alikuwa na lengo lake, lakini kwetu sisi tumempata rais mzuri ambaye ana maono ya kuweza kuwashirikisha wanachama, na wanachama ndo kama hivi. Umeona leo mkutano mkuu umefanyika mahali hapa, lakini agenda kubwa ambayo ilikuwepo ni kupata uwanja. Hilo ni jambo kubwa kwangu mimi. Klabu kubwa kama hii imeanzishwa mwaka 35 iwe haina uwanja hata wa mazoezi jamani. Kila siku tuna dandia dandia. Umeona bajeti kubwa sana ambayo ilitumika matumizi ya mwaka jana kwamba bilioni 17.8, hayo yote pamoja na kulipa uwanja na vitu vingine. Lakini tukiwa tunavyo vitu kama vile, ni rahisi sana kuepusha gharama na tutasajili wachezaji wenye quality nzuri. Naam.
Kuja kwenye mapato Yanga ambao ameingiza kupitia milango, kupitia mlangoni, mapato ya mlangoni inahitajika ni zaidi karibuni bilioni
Yeah. Gate collection. 2 na something. Bilioni 2 na point.
kwenye uwanjani
Uwanjani tu, yani hiyo ni gate collection, na hela hiyo ambayo imeingia kwangu mimi naweza nikasema kwa haraka haraka, ukipiga mahesabu mechi zote 30, kwa sababu mechi zote 30 nimekosa kama mechi mbili tu, lakini ukizungumzia na mechi zingine za kimataifa na nini, unakuta mimi kama mwana Yanga nimechangia zaidi ya milioni 1 au laki 5 au laki ngapi. Hiyo kwenye bilioni 2 mimi ndo niliyochangia, wewe mwana Yanga ndo uliochangia. Kwa hiyo hili pato la gate collection linatuhusu sisi wana Yanga wote, tuendelee kuchangia, kwamba hii jambo ambalo viongozi wetu wanalofanya ni jambo kubwa sana, kwamba kutusomea mapato na matumizi na pia kuleta mkataba mkubwa sana au uwazi wa mapato na matumizi kama hivi tulivyoletewa, ili kuweza kutia chachu ya kwamba kwenda kuchangia na tuweze kupata vile vyanzo vya fedha vinavyoweza kusababisha kuendesha timu yetu.
Mapesa, shukrani.
Naam, asante sana.